Karibu katika YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe, please subscribe, like and comment katika channel hii ya Cute Flora. Leo nimekuja na mada nyingine kabisa inahusu jinsi ya kusafisha uke, kutoa harufu ya kitunguu swaumu katika uke wako na kufanya uke uwe na mnato kila siku kwa haraka na kwa muda wa siku 3 tu, au unaweza ukatumia siku hiyo hiyo na ukafanikiwa kabisa. Unatoa harufu, unakufanya unakuwa na mnato na pia haina madhara yoyote yale kama vitu vingine ambavyo mnavitumia vinavyokuwa vina madhara. Unaona sasa hii kitu angalia ilivyokuwa. Unaona ni maji. Unasafisha kwa kutumia hii kitu, na nitakuelekezeni jinsi ya kusafisha, vifaa ambavyo unavitakiwa kuvikuwa navyo. Wanawake wenzangu, mwanamke kutokwa na uchafu ni aibu kubwa sana, na kutokwa na uchafu kunasababishwa na wanawake kuingia katika siku zetu. Tunavyoingia katika siku zetu, wanawake wenzangu, kuna yale mabaki mabaki ya mwisho mwisho yanayotoka katika, ambayo yanakuwa yanaashiria ambako yanatoka katika damu, yanakuwa yanabaki katika zile pango za uke, yani zile kuta za uke zinabakia kwa pembeni pembeni. Kwa hiyo ili kuweza kutoa na uwezi kutoka ndani, unatakiwa utumie njia rahisi. Kuweka kidole katika uke wako sio solution, kwa sababu unajitafutia madhara mengine. Kwa sababu unavyoweka kidole, kuna wanawake wengine wanaweka vidole alafu wanakucha ndefu wanaweka kidole, alafu kuna wengine wanaweka kidole kucha zao unakuta hazijakatwa na kiwembe, yani unakuta kucha yenyewe inakata, ukijikuna tu mwenyewe unajikata. Sasa sembuse uweke katika uke wako, je, utajisikiaje? Utajikata kiasi gani? Na unavyojikata unasababisha kupata infection, ambako baadaye unasababisha maradhi yanakuwa hayakuishi, kuwashwa ambako hakuishi, kusikia maumivu ukitaka kufanya tendo la ndoa unasikia maumivu ndani ya uke wako. Hiyo inasababisha na bakteria kuwa umeshambulia sehemu fulani baada ya wewe kutumia njia ambazo sio salama kusafishia uke wako. Kwa hiyo njia salama ambayo ni rahisi na ni nyepesi sana kutumia katika kusafishia uke wako, tafadhali tafuta barafu kama la kwangu hili ambalo mimi niko nalo. Hili ni barafu ambalo nitakufundishia leo jinsi ya kutoa uke wako. Tafuta kitambaa, kama unaweza kununua kitambaa kama taulo kama cha kwangu kwa shilingi 1000 tu, nunua na utakuwa unakitumia kwa ajili ya kusafishia uke wako. Mara ngapi ufanye na kwa siku ngapi utajua mpaka mwisho wa video hii. Nitaelezea namna ya kutumia na mara ngapi utumie, maana pia hautakiwi kutumia kila siku, ina madhara. Kwa hiyo nitakuelekeza ni jinsi gani watakiwa kutumia na mara ngapi. Shoga yangu, weka barafu, gandisha. Ukishindwa kugandisha, nenda kanunue barafu sehemu yoyote. Upo shoga? Sasa hivi uchafu na harufu mbaya ya uke kwisha habari yake. Unachukua barafu lile, unakata. Mimi barafu langu nimegandishia humu. Nimegandisha usiku, nimeweka humu katika hiki kikopo changu. Nimetoa, nimevunja vunja mabarafu yangu madogo madogo. Vunja barafu kulingana na ukubwa wa uke wako. Lakini kwa mimi ninavyopendekeza, tafuta kibarafu ambacho unahisi kitaweza kuingia katika uke na haitakuwa kwako ngumu sana kuingia katika uke wako. Mfano kama barafu hili hapa ambalo nalionyesha mimi hapa. Hili lina uwezo wa kuingia katika uke wako na kutoa uchafu wote ambao uko katika uke wako. Je, inatoaje uchafu? Hili kipindi linayayuka, naona mnaona jinsi inavyoyayuka, maji yanapotoka. Kipindi linavyoyayuka kama hivi, yanakuwa yanatoka maji na yale maji yanakuwa yamechanganyika na ule uchafu ambao uko katika uke wako. Je, uchafu gani ambao unatoka katika uke wako? Mwanamke yoyote ana ule uchafu mweupe mweupe, na saa nyingine ule uchafu pia unahitajika kwa sababu kuna baadhi ya vitamin ambazo katika uchafu unatakiwa ubakie. Ndio maana unatumia hili barafu, linatoa lakini unabakiwa kidogo sana, kwa sababu litakavyoyayuka mpaka litakavyoisha na kuyayuka, kwa sababu unaona linavyoyayuka linayayuka taratibu taratibu. Kwa hiyo utakavyoweka katika uke wako, hakikisha uko na kitambaa kama hiki cha kwangu. Umeona hiki cha kwangu ni chepesi sana kufyonza maji kama hapa ninavyofanya. Unaona, unaweka kama hivi. Hili barafu umeliweka ndani ya uke wako, unauchukua kitambaa kama hiki, unavaa kama vile pedi, unaiweka hivi. Kwa hiyo yale maji yote ambayo yanatoka katika uke, ule uchafu unaotoka katika uke utafikia katika hiki kitambaa. Na hakikisha kitambaa chako kitakuwa kisafi, kitakuwa kizuri na kitakuwa hakina bakteria wowote. Kwa sababu gani? Huo umekiosha na maji ya moto na uwe pia umekianika juani. Kama sio maji ya moto, basi ukikifua kianike juani.
Ukimaliza hapo sasa, katika kuingiza barafu lako, hakikisha hauingizi barafu mbali sana. Unaingiza barafu yani sio mbali, pa karibu karibu, usiingize mpaka kufikia katika shingo ya uzazi. Maana kuna wengine shingo zao za uzazi ziko karibu na kuna wengine shingo zao za uzazi ziko mbali. Kwa hiyo hutakiwi kujua shingo ya uzazi iko sehemu gani. Wewe liingize ili barafu ambako ukiona kabisa haulioni tena, limeshaingia ndani, achana nalo, sio unalisokomeza kabisa kwa ndani ili kutaka kumfurahisha fulani. Usitegemee kumfurahisha mtu na afya yako, utakapopata afya atakuwa na wewe, lazima atakukimbia. Hilo la kwanza. Kwa hiyo utakapoliweka hapo, basi litayayuka na kutoa uchafu wote. Mara ngapi ufanye na kwa muda wa siku ngapi ufanye? Hii inapendekezwa zaidi kwa mwezi ufanye mara 4 tu na usifanye kila siku, kwa sababu utakapofanya kila siku inaweza kukuletea athari ya kujaa kwa maji. Kwa hiyo unafanya mara moja moja, yani unafanya labda kwa wiki mara moja, wiki nyingine mara nyingine, au wengine wanafanya kwa mwezi mara 2 tu kwa sababu hawataki kupata vitu vingine. Lakini hii ni njia ni salama kabisa na haina madhara yoyote. Inatoa uchafu wote, inatoa harufu yote, inatoa takataka zote ambazo ziko katika uke wako, na uke wako utakuwa mzuri. Bwana hata akitaka kukunyonya anaweza akanyonya na akala kabisa, kwa sababu ya jinsi uke wako utakavyokuwa unavutia na jinsi mke wako utakavyokuwa una harufu nzuri. Hivyo basi, ukiachilia mbali kuhusu hivi, pia hii inasababisha kuzifanya zile nyonga zikae karibu, yani nyonga kuzikusanya na zirudi kama mtoto mdogo. Kwa hiyo kesho baadaye nitawaelezea kuhusu jinsi ya kufanya uke uwe ukaze kabisa, wale ambao wana uke uliopwaya kwa njia salama kabisa na ambayo haina madhara. Tuepuke kansa, tuepuke magonjwa yanayopata wanawake katika uke zetu. Tutaonana video inayokuja, nawapenda sana. Usisahau kusubscribe kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe na kushika alama ya kengele. Kila ninapoposti unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Usisahau kulike, usisahau kucomment.